Hi everyone, this is
PLP.
Yes, this is our second episode of PLP, and I promised you guys nitawaletea guests. So I have 1, 2, 3, 4, 5 guests, and watajiintroduce, they tell us something about themselves. Tuanzie kwa
Ladies first.
Yes,
ni yako ama ni yangu?
Yeah, ni lady.
Tuanzie.
Wagwan. Victor Scott Mascari, actor, director, light technician, dancer, choreographer. Oh my God.
I can see the same thing.
Amongst others. Yeah, list is endless.
Hey guys.
Wagwan.
Well, my name is Brian. I'm an actor part-time. I'm a director. I'm a producer. I'm also a computer scientist. Yeah, among others.
Period.
For once nimeona mtu ameanza na alafu and others ni computer science.
Hi.
Wagwan.
My name is Glo.
Hello.
I am Glo. And what do I do? I am a HR professional. I am here.
Period. Speak your truth.
Hi everyone.
Yeah.
I'm Tori. I'm an artist. Yeah.
Hello, hi. My name is Timo Ashira. I'm an actor. I direct for fun when I feel like it. Kwani mnataka vitu zingine?
Zikuje hiyo. Ati yako kadi zikuje hiyo.
I just do creative stuff.
Karibuni sana by the way, guys. Karibuni. It's an honor to have you guys.
And guys, it's an honor to
It's an honor to be heard.
Arigato.
be here.
Okay. We are going to have fun conversation, sawa. Msifikirie hii ni interview ati you get fun conversations, okay?
Okay.
Yeah.
So mainly we're going to be talking about films.
Punishable.
Do you guys watch movies ama series?
Wacha nikwambie nimeanza leo asubuhi.
Gani hiyo?
Unakumbuka the last time mliniambia nianze Sugar? I have no words.
Sugar ile ya Lupita ama Sugar ya sahi?
Hii Sugar ya sai. I have no words, guys.
But you said you have something to say.
Exactly.
Say it. Sema kutoke.
Sindio, she has no words. In a good way or in a bad way.
I have no words.
Unajua kuna ile design ya hey, wacha nisiwaambie.
In a clueless way.
Wacha tu.
In a clueless way.
Yeah.
Because I have never taken time. Yeah, sindio? Yeah. To watch Kenyan films. And now, it's no ubaya, but I now know why I don't watch it.
Oh.
Sina ubaya.
So you feel like it disappointed your expectations?
Like, my expectations were higher. Maybe to me, they have not reached a certain level that I wanted them to be. Juu kila mtu anakuanga anawatch vitu juu ako na expectation ya something big. So maybe hawakufikisha yangu. Tuseme hivyo.
So wewe unawatching movies juu ya nini? Do you watch because of the story, because of the people, because of the hype umesikia?
No, I love creativity. Unajua acting brings it out best. So kuna zile zinakuacha in questions, like dilemmas. Na kuna zenye una get the point, kuna zenye una enjoy, unacheka. So for this one I just lacked words. Not that I'm a hater, no. Just that maybe they didn't reach the level at which I wanted them to.
Yeah. In terms of which aspect, the acting, the visuals, the costume, lighting.
For costumes, it's okay.
Mm-hmm.
Okay, I'm not sija kuwa in the film industry sana kujua about the lighting, but I think more of it is the story.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, tuseme tu it's the story. For me, it's the story. Haikufika ile kiwango nilikuwa na expect because the hype was too much. Na hata venye waliingiza Wabosha.
Yeah.
Oh, yeah, Wabosha alikuwa.
Na nyinyi wengine, why do you watch movies, series?
Okay.
Yes, we watch.
Why? Why do you watch them?
Entertainment.
Hiyo why imekuja ile ya haya.
Yeah.
Hey,
Well, okay.
I mean, duh.
mbona? Mbona?
Sometimes I just watch mostly for the plot because I feel like acting is storytelling, and it's like expressing the writer's thoughts, you know.
Right.
Yeah, and like creativity lazima ikue. So for example, if I'm to watch a series or a movie, I don't watch series actually, but if nikijipata nimeketi chini na nimewatch kitu kuimaliza ni ngumu these days, because I think creativity inadidimia, it's devolving, and some people still have the spark, lakini sasa si nyota inatokeanga tu usiku. The Kenyan film industry inakuja kuja. I just feel like shida yangu na Kenyan nini film industry ni moja.
Mhm.
They are so westernized.
We.
Wanabo.
Yeah.
Because why am I watching a show nasema it's a school setting because it's a school setting.
Mm.
Alafu it's so American. Alafu nasikia ati shule iko based in Nyeri. Unashangaa hata watu wa Nyeri wanakuanga na nini na simu. Like mbona uko na simu ndani ya class alafu una chew gum?
Facts.
Ulitoa gum wapi na hata hakuna canteen? So there are some things they don't look at the
The setting.
yeah, the geography.
Yeah. Unaweza so you're recommending like we do it like Kenyan way, like the way
Yeah.
Yes, because if I am a Kenyan, I'm going to have a Kenyan experience in Kenya, not an American or European experience in Kenya.
Kenyan things. Mm. I did.
It's so out of theme and it's so out of touch. So naanzanga tu episode 1 ka nimefika the 12th minute na nimeenda kuwatch kitu ingine.
Right.
Damn.
Yeah.
I think I have a different point of view.
White
Tupe.
Real.
I feel like nitaisemaje?
Hivyo.
Huyo amesema tupe ikapote. When I think of a story, because I'm a storyteller, I don't think of a Kenyan story. I think of a story.
Mm-hmm.
But then if I'm to think about like a school story, ina depend what I'm trying to achieve. Huyo mwenye location yake iko Nyeri na story yake iko American, amepotea.
Yeah.
Ameipoteza, amepoteza story. Unaona? So ange change setting maybe to a place like Nairobi. At some point inge make sense.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm.
Story, okay, nitaisemaje? When you think of a story, you think of a story. Ni kama sasa nikwambie, give me a story about a girl and a boy. Will you think of a Kenyan girl or a Kenyan boy? Ama will you think of a girl and a boy?
Yeah, I think Kenya.
Why?
Because mi ni Mkenya at first. I'm Kenyan, so I feel like, I don't know. Mi nimewatch so many westernized movies and stuff, ama like hizo akina Hollywood kind of thing. So najua venye wana experience boy girl relationship. But I feel like for me to tell an audience about boy na girl, I'd rather tell them a Kenyan version. Like sitakwambia tu walipanda Uber, yada yada.
Mm.
Think of walipanda matatu.
Ama nganya.
Nganya.
Yeah, the Kenyan
Ukiandika, okay.
That's where the conversation ilianza. Because it's a normal thing people do. Tuna board matatus like in a week, in a month, definitely utaboard matatu. But hakuna venye utaniambia ati ulitumia Uber from 1st to 31st of I don't know when, and then in between ati ulikiwa umepanda kuna some dude alikuja ka knock knock window. I feel like that's so because if mimi
Of course.
Yeah, maji biscuits, wale maji biscuits.
ningekuwa ni mimi, like an example, you guys, like ladies, umeketi kwa Uber and then mtu akuje knock knock kwa window, utafungua hiyo dirisha?
straight
Zi.
He's good looking, I mean, you know, and stuff, but will you open the window?
Tadhani ni gondi.
Will you lower down? Niambie, how are you? Oh my God.
But sio ndo story.
That's the thing.
Stories lower the window.
Utaogopa. In fact, utafeel kama anataka like afanya kitu. Like the first instinct ni huyu ni nini, huyu ni rada, huyu labda anataka kunitoka nini kind of thing.
Easy.
So story yako itakuwa mainly for a Kenyan audience.
Not really.
Okay.
Worldwide. Because I want to explain people to see venye si tunaona venye majuu like oh so anaweza what if nyinyi muone sisi venye tuko.
Mm.
Yeah, true.
Yeah. So I feel like storytelling is also based on.
True.
Sorry for using this. No, I'm not sorry. I don't know to apologize for using this example. Naona kama Yesu, every time he'd use a parable, he'd look at the environment and the way that people are living, their culture and all that, and then use a parable that associates with that so that they can
Really.
Mm.
relate.
Hmm.
And then for those who did not understand, obviously wangeelewa. But I feel like if you are a Kenyan producer or writer and all that, and then your work, your creativity is westernized, you're whitewashed.
Hmm.
I think kitu moja enye wa South Africa imewafanya wa stand out like kwa game yao ni vile umeisema, as in even from the language unaonanga by the way unaweza watch movie mzima ya South Africa ama whole series wanaongea tu Kizulu.
Mm. Wanaongea tu Xhosa.
And fun fact, utabaki hata umeanza ni kwena ni like hata unajipata una converse.
Mm. Eh, unatoka hapo hivyo kwa highway na highway, unaona?
Mm.
The way they need their language. That's like something really important. You remember back in film school hatukuielewa kwa nini mwanzo mwanzo tulikuwa tunashinda tukipushiwa do your films in like indigenous language.
Indigenous language.
Si tulikuwa tunaona ni kama ni punishment until later on uko kwa movie and then people are like, mbona msifanye kwa
Yeah, it's bullshit. But was
Yay.
Kikenya, and you're like, ah, that's why tulikuwa tunaambia hivyo.
By the way. Ama nikaa kuwatch anime. I watch it like a dubbed.
me, yeah, eh? Yeah, oh, yeah.
Yeah.
Ni dubbed ama ni subbed?
Na wewe ulikuwa useme
Da.
Subtitles, sub, sorry, see dubbed.
Yeah. Like me, I'd rather
Oh, sawa.
So I listen in Japanese and then I read it
nafuata,
Yeah.
down.
yeah.
Even
Because that's the
Gambare.
yeah, true.
authenticity of the culture. It's so authentic, so real.
Yeah.
And you're like, yeah, man, I
Mm.
And
At,
feel you, Nagasaki.
Brian.
Yeah.
now film aside, kidogo, film aside,
Okay, I feel.
mm-hmm.
film aside,
Yeah.
Pillow.
music sasa, any music wise, unachiki kuna time genge ilikuwa ina hit.
Mm. Bana gengeton.
Isi gengeton, si gengeton akina nani, genge akina ngelinia genge.
Genge genge. Yeah, ah, wote.
The reason why hiyo kitu haiku grow ni juu tulifika mahali tukaanza kuwa like westernized,
Mm.
Mm-hmm.
and then culture ya genge ilidedi. So that's why gengeton came to like revive hiyo kitu,
Ili
And that's why gengeton iliblow.
kuirudisha, ikakufa pia. They tried Arbantone, sasa iko of which umenotice every time an artist anakuwa upcoming atakuja na a new style,
Yeah. Yeah.
Mm.
imebamba watu, imebamba watu, and then
Mm.
Alafu ina change.
na nimesikia kuna mapiano, let me try amapiano.
Yeah.
Yeah.
They're trying to adapt something else, but if they
But
Diversity.
wange maintain to going through
uh-huh. But gengeton, me if I'm to be asked by the this can be a bit controversial. Gengeton isingekuwa like gengeton hakukuwa na like a particular structure in place. That's why gengeton ilidedi. Because mi ukiweza niuliza walai, the chenye ase walikuwa naimba kwa gengeton, it was like culture yetu, mayut, maduya, manini,
Yeah.
Kwambolo loko washakundukulu like those ni kitu tuna relate
you know. That was the thing. Arbantone kwa nini imekuwa tu hapo hivyo ni juu wana try like kucopy. Hey, leo wako dancehall, sijui kesho mmesample amapiano, kesho kuta sijui mmesample bongo.
unasikia ameenda, yeah.
Hakuna like hiyo
Originality.
Exactly.
originality. And that's why coming back now to film, we don't have like a particular, like unaka ukisema wanaija, you just know abegi
Mm.
Oga
oga romance, husband wife chali, you know. Ukisema ni Kihindi, Salman Khan ako hapo hivyo, you know, a whole dance scene.
Nimeshika kichwa.
Yeah.
Yeah, ukienda ka South Africa unapata labda sijui ni robbery, sijui family drama, like they have their own particular way of telling stories, which I think Kenya bado
Futseki man, yeah.
Hatujaland.
hatuja, si ati hatuja learn,
Embrace.
tuko splitted.
Mm.
I think that's what like kila mtu anatry kuvuta kwake.
Hatuna msimamo yani.
If you remember, Pepeta is one of the shows yenye ime stand out so much in Kenya. Kama mtu amewatch Pepeta, kwa nini ili stand out? Kwa sababu it's just like full Kenyan stuff. Maboy vile ucheza ball, shule yenye walikuwa wanaenda. Kwa nini akina Nairobi Half Life ili stand out? It's because it's yeah, ilikuwa told in like a Kenyan way.
Yeah, Nairobi Half Life is actually good. Yeah.
If we were to like, unaona kaa like mi naonanga robbery za siku hizi kwa mamovie, niko buda, hii ni nini?
Hakuna venye utanionyesha Kenyan film ati that's
Sijui put your hands up wapi? Ukienda Nairobi Half Life nakupiga nyongolo, usilete yote nje, toka hapa. You know.
Exactly what is happening by the way.
I think the thing is we're all trying to pull. Kila mtu, mimi na try kupull kwangu, we pull kwako, which hakuna hiyo like cohesion moja, and that's why tutaishingi. Na naongea hivi kama mtu mwenye ako kwa film because I am an actor. Naongea hivyo because every time you hear opinions I'm say, what do you think about Kenyan films? Bado hakuna Ukenya ndani. It's because kila mtu anatry kupull kwake. Me, that's according to me, by the way.
Brian.
Okay. Okay, for me, I think venye tu mnasema, but you see, one thing about our films is, I think it's the whole point. We are not being authentic. Like, hatutaki kushowcase our way of doing things. Like, an example of the whole movie thing. Wazungu, ukiangalia many American films, kama ni high school, it's a high school setting, maybe of an actual high school of what they do at that time. For us Kenyans, manze, ina give ile meme ya ako Nyeri, like unapata umse, you're so westernized to a point that you're not thinking in a Kenyan way. Like you're bringing for, like watuletea movie, but it's not like a Kenyan movie. Like an example, I'll give you an example of, you see Mipakani, a very good, yeah, a very good series.
Mpakani, Mpakani was mad. Mpakani was mad.
Like in a showcase whatever we do as Africans.
Yeah.
Angalia Pepeta, venye tu Timo amesema, like Pepeta is fully African, venye tunaendanga shule, like each and everything that we are doing. But sasa ukiangalia films zingine, I won't mention names, like unapata they are so westernized.
Mention. Wataje.
Choma shule na vitabu.
Tuko mention.
Choma.
Chome mpaka shule, but anyway, like utapata hizi films.
Hey, hapana. Hey, hapo umeenda sana.
Hey, hey. For
Whoa.
Rudi, rudi.
entertainment purposes. For entertainment purposes, guys.
Whoa, whoa. Usi night.
But I think we should just focus on how we are bringing out the things that we do.
Wait.
I think sometimes we are the problem.
Sometimes.
We are the problem
In what way?
Why
because
How?
sometimes?
no, sometimes because a lot of audience, like a bigger percent of Kenyan audience, they watch American films.
Hey.
Pause, pause, pause.
What do you think that is?
But I got a question.
Jew?
I got a question. So unataka kuniambia juu tuna watch American films utuletee horror? Ushaiona Goe nini in real life? Unakuja unaniactia umepaka zero.
Mathare msee. Unapigwa
Because
Alafu ghost ni ya white.
no.
Ghost ni ya mi nitakuwa gebare fahamu.
and because si ndio hizo si ni mambo zao. Hizo ni mambo zao. If
Wako na ghost za white.
Yeah.
hao kuna maghost za white, sisi tuko na maghost sijui za wapi zenye mimi sijaiona.
Na grey. Si tuko na ghost.
Unakuja unanifanyia fanyia buda hata ujingo kwa kiwetu.
Sisi tuko na village people, but
Aya, okay.
Si tuko na night runners na paka zinachallenge watu.
Let me take you back kiasi.
na village people.
No one dislikes it, no one shows it.
Let me take you back kiasi.
Yeah.
Elephants.
What is the reason why you guys watch movies or films? For example,
I want okay, I thought it's a question. Okay, sawa.
it is a question.
Mimi nijue, like I want to know hii umeniletea food, nataka kusikia ni nini kwa hapa ndani, umeweka Royco, umeweka nini. So in terms of film umeleta story. So nataka kusikia ehe.
How entertaining.
Is your story entertaining?
Oh, tumeanza na oh walai. Ehe. Interesting. Oh my God, ameachwa guy. But sasa ukianza kuletea ati yako Nyeri na hizo umetuwekea mambo. Niko like wait.
Cut some slack.
Mi kwanza nita pause, niko like
Haiwezi.
Man, I think it's exactly hiyo meme ya Konyeri.
this bambi.
That kakijana kanaongeanga like very good American English, and then huu msee mwenzake ako zile za ako Nyeri because uko Nyeri. Do vitu za Nyeri, wacha kudo vitu za majuu.
Hatuji embrace. Hatuji embrace.
Jiembrace, jipende.
If I have questions.
Yeah, for real.
If niwalete a Kikuyu film, mnaweza watch?
Eh.
Yeah.
Because there's
Kumkumbagia.
Yeah. Support you.
I rest my case.
Okay, Kumkumbagia is not Kikuyu.
But
I'm sorry.
you know that whole thing, unaona, especially, no, let me talk on the perspective of Kikuyu films.
Nakumbuka hizi films za kina Mashani and everything.
Wait, that was good.
Things they used to do, like it's so Kikuyu, like una relate.
That was good.
Like you are relating to each and everything that is happening as much as maybe wanaleta setting ya kitambo na setting ya sahi.
Yeah.
Like ni kitu una relate to.
Unajua nini? Tufanye practically. Si nyinyi ni Kenyans? Nyote ni Kenyans?
Eh.
Let's create a Kenyan story for audience.
Sahi.
Let's do it. Sahi.
Na watu wenye
Genre?
Haya.
hawakuangi creative.
It was a dark and stormy night.
Let's think of
Hey.
Hey, wapambe please.
Stormy night.
That is so nice.
Kwani hakunanga storms Kenya?
Rudi chini. Rudi. Haya, setting
Kidogo ushatuandikia tornado.
ni how many are we?
Five. Oh, ulisema five.
Five friends.
Tuko sita hapa.
Tuko six. Sisi tumechoma shule. Hiyo ndo like storyline, tumechoma shule.
Too soon. Hey.
Tuanze. What is our story?
Yeah.
Okay.
Sasa
Background story. Let's create it. So who is who?
Motive ni nini ya kuchoma?
Ya kuchoma shule.
no,
Si ndo maana tuna discuss
Food mbaya, food enter,
food ama
governance ya shule.
ball, kaa ni maboi.
Kunyimwa snacks.
Ati kunyimwa guy, kwani mlikuwa mnasoma wapi? Ati snacks.
snack.
Oops.
You know, like
Si tukivaa kola three quarter mna
Guy.
Acha kuniangalia na tulikuwa shule moja, bro.
I know, I know. Like I'm just saying these people, we were from different places.
Okay.
Damn.
Okay.
So
Nime accept, nime
Yeah.
wait, wait.
accept, nime accept.
So nyinyi mlikuwa mnaongea kuhusu snacks. Like snacks imefanya nini?
Snacks.
like okay.
snacks inaweza fanya strike, uchome shule.
Oh, as in, no, si
Ah, ah, si kuchoma shule,
No,
kuchoma shule, kuchapa
bro.
like as in
walimu though.
Mwalimu, yeah.
mna
Juu ya snacks.
Right.
Okay, ngoja, what type of snack?
sisi tukipikiwa sembe inakaa vile inataka
Mnachapa walimu juu ya snacks.
Ah, unaona like
nyinyi ni
Snacks wanachapa mwalimu juu ya
visiting day, you're being visited. So your parent is bringing you food, like snacks. So it's like
wait, mlikuwa mnaletwa food na
No snacks.
Ah, wene.
acha kunifanya ni feel
Privileged.
Alikuwa gazeti. Sasa nakuja na gazeti na maji. Oye, Timo, oye.
Ah, but nilikuwa military school, so inaeleweka.
it's okay.
Eh, kwanza wewe bro hata hufai kubonga.
Ah, ilikuwa inaitwaje?
God damn.
Niacha tu
There, there.
Hebu
ninyamazie.
Hold his hand.
Ilikuwa inaitwaje?
there.
There, there.
Ilikuwa itwa iseme.
Kwelel Forces Academy.
Oh, yay.
Ati
KFA. Kwelel Forces ni shule ya Air Force.
Acha kuipea jina smart.
Brother school ya MFA.
Acha kuipea jina
Yeah.
Yeah, ati MFA, FFA.
smart. Hiyo ilikuwa military full stop. Wachana.
Okay, ilikuwa military.
Oloitoktok.
Bottom line, ilikuwa military.
Eh.
That's Oloitoktok ni Oloirokok.
Mwa prison break. Unachiki vile prison break walikuwa na fences tatu hapo before utoke nje.
Na unajua by the way tuli strike.
Hiyo ilikuwa ya nini?
Acha nikushow, tuli strike form 4 by the way before tufanye KCSE.
Hunger strike.
Speaking of now sasa tuko kwa topic.
Juu ya smoke.
Before KCSE Z, ai hadi iko juu ya
Juu ya mock. Juu ya mock.
Hunger strike.
mock, ilikuwa juu ya si ilikuwa after COVID. Hatukuwa tunaenda games.
Kai, after COVID.
Ah,
We
Nini mzee?
Tulikuwa tuna serious.
tulieni, tulieni, tulieni jo.
After COVID.
Hatukuwa tunaenda games. Si I think tulirudi Oktoba alafu tukaingia Jan,
Ulimaliza form 4 lini?
January.
si ndio?
Glombo unakubali.
KCSE si inakuanga
we ngoja.
Sijui niko na yeye.
March. KCSE ni March April. Sasa tuli strike last week of January. So tumebakisha one month. Tuli strike, hatukuwa tunaenda games. Food yenyewe ilikuwa inakaa tu ufala tu.
Shady.
Food inaweza nifanya nichome shule.
Kuna mki travel mkienda Zimbabwe mkule ugali yao inaitwa nshima, nikaa uji.
Mlikuwa mnapelekwa hadi Zimbabwe.
Fikiria ka uji yenye that ugali ya uji hiyo.
Hiyo nakwambia.
Ah, ah, ametoka out of the story, sasa tumerudi ndani.
Hiyo ndo mnapikiwa.
Yaani tunaongea Kenya mshatupeleka Zimbabwe.
Nini ingine ndo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna
Ambia authentic.
Giving Zimbabwe.
Authentic.
Yes, give it Zimbabwe.
serious. Alafu mna nini, punishment ilikuwa tu random tu, like prefect anaweza kama kupige, so
I'm sorry, who?
ai si tulikuwa tuna ma prefect anaweza kama kuokote kibari msee na utadu kitu.
Brayo. Kweli nilipigwa viboko mingi.
So ikafika
Bombo clock.
sisikie strike yenyewe ilikuwa day tatu actually. Friday usiku kukakuwa na food fight. No, kukakuwa na food fight random tu hivi
Oh, that's so sounds fun.
Wewe ushaipigwa na prefect?
ufala ufala. Ai, labda form 1. Ukikuwa huku hivi form 2 unakuwa kuna kashida hapa hivi.
Yo, I just had the craziest idea mbona tunaweza goma kwa hii story.
Ay, acha nijishikilie.
Cause tukiwa form 4 kuna hii time tukiwa form 4 kuna hii time fulani nakumbuka kuna a certain form 1 alikuwa ashaanza kugive vibes za gay, gay, gay vibes.
Nimemaliza moja yote.
Yeah.
Gay vibes, gay vibes. So hii kitu ilikuwa imejamisha mfodhi to a point.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa na Saturday usiku manzee, uko ready manzee, si unajua ile 10 p.m.
Kama si sisters.
ni kwenda doze, si hatuendi doze, tumeenda kwa dom za mafomu juu. Huyu ni nani anasema ako gay?
Shit.
Mbona uko gay?
Yeah.
Sugar.
So yeah.
Why you get?
Why are you gay?
So,
You are gay.
Should I call you Pepe?
Ni nini inaweza fanya tu strike?
Like, the only thing inaweza fanya tu ni strike is food.
Si tulistrike juu ya food.
Si tulistrike juu ya
Food
Food ama
mocks
enta, food enta,
mamode
Food na enta.
mamode pia
na mocks
Mamode pia.
kupigana.
na exam.
Mamode pia kupigana.
Kwanza tulikuwa mwalimu mwingine ilikuwa inaitwa Dudu, anakuweka bairo huku katikati
Dudu.
na alikuwa madam.
Alafu anakufinya
Dudu.
Eh, alafu akufinya hivi Dudu staki.
hivi. Guy.
Kuna punishment
Nakumbuka kulikuwa na mode fulani alikuwa anafanya hivyo.
Mlikuwa mnachapwa na walimu.
Mimi karibu niuliwa na mwalimu.
nyinyi
It's traumatic.
Hadi mock, hadi exam pia ilikuwa motive by the way.
Give us your story, madam.
Exam pia ilikuwa motive.
Unataka naweza kufunguka pa roho.
well,
Form 4 wenye walikuwa before sisi walikuwa walibonda kufanya mock, walithreateniwa wakaambiwa watajenga dom 12 wakistrike.
Bedhi hata sisi tulikuwa tunachapwa vibaya.
Pia exam pia ni motive pia.
unaendanga kutoka wasikie.
Mimi nilikuwa chapwa hapa.
Umesema 12? Okay, sawa.
Budget yenyewe as in kila mtu sijui alikuwa anafaa mkistrike kila mtu anafaa sijui alipe sijui quarter million, 250K kila msee.
Hapa.
I think something like that, siko sure.
Na worlds zilikuwa za?
So wakasare juu nafikiria mzazi wako atatoa wapi
Zilikuwa za mchanga.
Yeah.
odo, inabidi okay sawa acha.
So I feel like unaona venye tumeongea hizo ideas za like ni nini ni nini.
Acha nini.
I feel like sasa hakuna venye utaniambia film yako
Haina.
haina hii originality. Ati mmestrike juu ya
Yeah.
Tuingie campus.
Ati snacks.
Campus wanaweza strike juu ya nini?
Zi ilikuwa ina bodhu juu mzazi amekuletea vitu alafu
Campus fees.
Mbona unachukua?
zinaenda.
oh yeah, mimi naweza jam, mimi naweza jam.
Alafu ati anaenda kupelekea mtoto wake. Tuliwagonga na mawe.
Tulikuwa tunazima stima hapo kwa main switch, tunabeba hockey
Kwa generate
Yo.
sticks kila.
Yo.
raw.
Sasa hii sijui kama mimi kuna experience. Zile time zenye stima zinapotea na muda ilikuwa ndani ya class.
Kai.
Kwa maboi. Ile time ule English teacher fulani ule, you
Mpaka dustbin.
Unaokotwa dictionary, kamusi buda, ki headshot, kamusi.
know. Ule mwalimu wa hesabu kiatu. Huyo sasa ni wale maduanzi unasikia tu blackout.
Wa. Ilikuwa normal.
Eh, na funny enough ukienda kuangalia utapata kila mtu na
Kila mtu ako na
Eh?
Hujui ni nani alirusha.
Ah,
Kila mtu that's normal.
You see, now if I watch such a film,
ilikuwa mbaya.
I will be happy.
I will relate and I laugh because it's like, something like this happened somewhere or in my school. So you see, they lack the authenticity.
Authenticity.
They lack the culture.
Yeah. True.
Si, basi.
Yeah, so we should bring back the culture, you know, at least.
Tell them. Talk to them.
We bring back the culture.
Bring it back, whitewashed men and women.
Whitewashed.
We don't discriminate gender.
Whitewash umepata idea ya brand ya sabuni.
All genders matter.
Unajua now that mmemention film ya strike.
Umefikiria hata mimi.
Nimepanga.
Eh, Kenyan school.
Nimepanga.
Umepanga ku strike.
Si ndio?
Shida inakuanga
Tunini shughuli ya like movie ya
Eh, A Kenyan school kwa
Oh, movie.
kuna a certain book nadai tuifanye adaptation yake by the way ya strike, nitaitafuta ni ya Kikenya.
story zote. Na mniachie costuming.
Na by the way tukaongea about nini?
Yeah, definitely, definitely,
Hey! Z.
Ushapewa kazi.
definitely.
Ushapewa kazi. You are hired.
Costume bag.
You
Eh.
We
are hired.
No way.
refuse. We rebuke you.
Rikwenje.
We rebuke.
Hakuna.
Kwanza brand name yake itakuwa Rikwenje.
Hey. Alafu stroke drawing itakuwa hivi.
Stroke, crop top. Tops. Itakuwa signature yako.
Eh, ni mbaya.
So tukabring, unaona, hebu imagine sasa unawatch kwa film, and then mwalimu ameshika boys kwa class and then amemuinua hivi shati, amepata shati hata ana amevaa hiyo three quarter, utafeel aje? Hii ni kitu ili happen kwa nini shule zetu, like utafeel manze now these
Yeah. Yeah.
Walai
True.
Kenyan people,
nilifanya hivyo.
I think bro.
mseka mimi nikiona ndakuwa zile za mimi
Yeah, facts. True.
True
True.
niliduishe so
story.
Unaona ka kwa Smile More, the last scene ile yenye inafurushwa.
eh,
I remember like our producers walikuwa, oh, sijui ati mwambie aende akachukue.
Dance.
Nikaambia director, buda, character yangu ametoka kusmoke huko hivyo, alafu ati nakuja na sukumu ati pole pole ati go pick your books.
Nakumbuka nini niko
Nikamwambia, you know, just nishike shati, ambia huyu mwalimu anishike shati because that's like how Ukenya umetoka kuduma duya huko alafu unabembelezwa.
that's how they do.
That's why
Ama kitu kama nimesema hii nini yenye ina trend hiyo sija launch. Hiyo huyo boys mwenye alianza hiyo nini alikuwa shule yetu.
Oh.
So pia wewe huja launch.
Naja launch.
Hiyo like msee kuja kuoma kitu sija launch. Sasa anaweza kaa funny akianzia.
And that's why like hata ukiona like current, let me say TikTok sounds or something, there's like ukiscroll tu uone tu mamito amekuja, hii ni ukweta mogoda, hiyo kitu inakubamba, hata ukiwatch film usikie ni madhe.
Yeah, inanibamba. Umekunywa Brufen?
Ama umesikia madhe, ni madhe, ni like a normal demon anakaa madhe anakuja mwambie ni kigwero, uko like, now that's my
Takunywa milkshake. Milkshake.
Yeah, no,
mom kind of
Mm.
yeah.
thing, unaona? So I feel like bringing Kenyan related ideas or feelings, or I don't know how to put like hiyo statement, but kuleta tu like kitu
Mm.
Like bring the reality.
nitasikia wala hiyo ningekuwa ni kwangu mimi ningekuwa narushia sufuria.
Like
Unataka kuona hiyo sufuria ikirushiwa.
walete hiyo like, nini, like your reality. You know, now let me give you an example. Unaona kama Pepeta, again I will go back to Pepeta. Mse ile time alikuwa anamshwa na mamake asubuhi, tulikuwa tunasikia kwa background like music ya
Mm.
Jogo.
Kenya. So when you do like a Kikuyu movie, manze wekeni Ben Githae huko kwa background because
Wane mafataro
Makwa.
exactly, because that is what like used to happen.
Nilikuwa nasema jogo.
Manze unajua kama mimi mami ilifika point
Kokoriko.
Bruh.
ndo nijua ameamka, nilikuwa nasikia kuna alikuwa aitwa nani? DJ Mark D. Nilikuwa nasikia tu Mark D, najua mama ameamka. Like if we put that into like films, manze itasaidika.
Nilikuwa na jogo.
But then speaking of strike, Shiana, mwache ufala, mwache kuchoma choma shule, bro.
Mm.
It's not good, man.
Real, bro. Real, bro.
It's not good.
Yeah, don't do that.
Not authentic.
Tunaongea hapa stories za kuchoma shule, wewe unaenda usichome shule.
Mm, yeah. Yeah.
Man, real, real.
Nataka si tulichoma usichome.
Mm.
Be good. Si tulichoma juu ya
Okay, hata kama
We didn't know
mocks.
Do not follow her
better.
utachoma,
example.
We didn't know better.
amsha amsha
Yeah.
You guys.
amsha wenzako, mimi hivyo ndo nitasema. Like kama utachoma,
Yeah, we don't we do better.
Amsha watu.
Mm.
Amsha wenzako.
usiache wadedi.
Mm.
No, our
Yeah, that was
But
condolences to the families on the 16th.
Yeah.
yes, but msichome shule.
Peace.
Acheni kuchoma shule, bro.
Mm.
There are other ways of doing it.
It's not good.
Yeah. The other ways of
Endeni home.
Fun fact, mimi nilionanga hii of which bado nilikuwa zile za okay, bado ita give, but hii ku walk out like shule, like umesema mtaki sawa, kila mtu twendeni.
speaking.
Tutembee.
Fungue gate ama either tuvunje vitu huku tuchome ama tufungue gate.
Mm.
Apparently that is what we did si tukiwa form 4. Tulienda tukaambia Ochi cheki.
Fungua gate ama tuharibu vitu.
Sasa mambo ni mbili. Fungua gate ama
yeah.
Tukuonyeshe kitovu.
tufungue na tuende na wewe. Like
Hapana, wewe tu hapana.
Wewe umepitia kila kitu.
Yeah.
Mm.
like fungua gate tuende.
Motivational speaker.
Bruh,
Mkitafuta motivational speaker mpigie.
But si eti mna take notes, msitake notes, msitake notes.
maisha inakuogopa.
What?
But then msitake.
Msitake notes. Unajua kunaweza kuwa moja kwa
Kufungua gate ama tukuonyeshe kitovu.
Do better, do better, do better, do better.
Be better. We are telling these stories so that we do better.
Yeah.
Traumatized.
So by the sasa juu
bless.
I,
tumechomea Kenyan movies. Do you know we create Kenyan movies ourselves?
be,
No, but they are good actors. Some of them are very good actors.
What makes a good actor?
Mi sijui.
I feel like how they portray their character.
Hmm.
Tell us more.
Yeah.
You see, for example,
Tunaenda mbali.
kuna sasa hizi vitu za Kenya za Citizen tunazitanga soap opera.
Don't even, don't hapana. Soap opera ni Storm of a Paradise type shit.
A disclaimer, aki.
Soap opera, do not even.
A disclaimer, mi huona, I think one of the reasons as to why our film industry is going like this is because our local televisions embrace
Telenovelas.
hizo shit za hiyo masaa.
Yeah.
Na hawa nini hawazitoi vizuri kama telenovela.
Ebu imagine kama Inooro TV bringing a whole ass translated Kumkum Bhagya ati muhindi ako hapo.
Swear.
Cherare umami. How?
Lakini inabamba wazazi. Millennials wanabambika, wana relate.
Big time, because wana relate.
No, I feel like
Wana relate to no,
Imagine
Wana relate.
no, no, sorry.
sisi tukitoa Kumkum Bhagya yetu sasa.
Amesema yes, I India.
Tell us.
Okay, hata si hata hata kama si like hatutatoa Kumkum Bhagya yetu, they are already a lot of
Inaweza bamba.
Bado iko.
films like ziko mingi.
Yeah, akina Wamaitha, hizi vitu ziko.
Hiyo kitu ni bigi.
Orero Wawedo pia it was big.
Alafu unasikia pia majina wanawapea. Unaweza sikia wameita mtu wa maidha kwa Kumkum Bhagya literally ni
Yeah.
Alafu the fact that we recycle people, it's boring.
muhindi. Exactly.
It's very
Boring.
Yeah.
It's
boring.
But
boring.
Because mimi
acha nitetee other actors.
Yeah, please do.
Watete.
As a actor.
Hatuwachomei.
No, it's a good point.
Hatuwachomei.
It's just that sometimes
Nilimaliza sauti yangu.
oh shoot.
kwa like acting, it's mi nimework na Scott, najua Scott anachukuanga rate fulani, anaworkingi aje.
Sikumaliza.
It's easier for me to trust working with him than niende nitafute msee mwingine from scratch, naingiza kwa like mind ya some of the producers who are often into kurecycle. Another thing also, unajua pia it's also work for like actors, like they Hapo ndio wanatoanga daily bread. Sitetei, I know, I know, I know, I know, I know. Si ati mnamaanisha ati all the recycled actors are bad. Kuna, I think nile labda msee ana recycliwa and they don't perform, but I think that's why sometimes mnaonanga recycling, and it's very very fair.
No. Mandela.
What wamesh.
It's easy.
But for me, I feel unaona ukirecycle actor, me, I'm not against work recycle
And then ndo amemake points atokesh.
Yeah.
because either way that is what they do for a living.
True.
Yeah.
But huo msee anatoaje hiyo character, how is he or she portraying that character ndo mlete kwa hii filamu?
Yeah.
Given an example, you are an actor, a very good actor. Kama ni wewe, I'll work with you because nikikupea role ya good utakuwa mwizi. Again, nikikupea
Mm.
Nimepiga hizo mingi.
role ya pastor utakuwa pastor. Like however you bring it out.
Yeah.
Huyu nikimpea role ya mwizi, honestly huwezi kuwa mwizi. Sasa aje? Like you get
Bana.
Hata kumizia na slay.
Hebu leta hiyo simu yako.
We are.
iPhone 13.
Na unatoka.
like wakifanya casting, angalia unapea nani which role, unapea nani which role.
Yeah.
Mimi kama usinipe role ya mwizi, sasa ushaiona mwizi light skin mfupi?
Yeah.
We.
Wapi?
Well, you'll be the first.
Hey, bro!
You'll be the first.
Fun fact, okay. Yeah, looks are deceiving though.
Damn.
Looks are
Hey.
Yeah.
deceiving.
Yes.
Yo.
Tusikuone hivi.
But kwa filamu bro, mimi sasa manze
Hey. Kafiri kwenje ungeze au haungewai jua.
Hatungejua mpaka eh.
Haungewai jua.
But I feel like for your point, what defines an actor ni how he can differentiate
Yeah.
how Amel and Scott ni watu different.
Mm.
Not entirely on the looks, not entirely on like makeup and stuff, but what he does. Ukimwangalia utasema huyu ni Timo, huyu ni Brian, huyu ni like unacheki.
Mm.
I feel like that's what happens na pia, I'm sorry to bring the Western side, but ukiangalia pia how they do it, some of them they really kill easy roles.
Mm.
I feel like the best, for me ni opinion yangu, the person mwenye muangalia naona wow, bro manzenya amejituma. Ukiangalia Johnny Depp akifanya Jack Sparrow na afanye hii ingine, there's this
Mm-hmm.
Johnny Depp to you.
but fam mse, ukiangalia Johnny Depp na uangalie Jack Sparrow, those are two different people.
We love you so much. People,
Yeah.
Mbaya.
a whole
True.
Hata
Because it
360 world.
ukiwatch things like Lucifer,
yeah.
Yeah.
Real.
Lucifer is not nini, is not British.
yeah,
He's
Exactly.
He's not,
He's
Welsh.
he's not.
He's Welsh.
But he brings you same case na pia like
All American pia.
All American Spencer James is British, but anakuja anatupatia
Exactly.
An American, yeah.
nigga language like, yo, what you doing, dog?
Yeah.
Hata Klaus Originals.
Like investing, unacheki nani?
Like that guy, kwanza All American, the Spencer in All American, he had to travel to America a month
Klaus Originals.
For like a month, yeah, ndo like
before shoot.
Commitment.
You see now the commitment and all that.
nakaa na nyinyi nasikia, oh, so umesema dog, you say dog, not dog, dog.
Nika Damson Idris. Yeah.
Oh,
Just my dog. Just my dog.
But then you guys need to change your mentality. Acting is not easy. Najua tu usema naweza amka ni act.
Mm.
It's not easy.
It isn't.
Way it's not.
Eh.
It's not easy.
Si waniulize ungepiga take tano.
Unaona, even to the thespians, wanaitangwa thespians, what was stage?
Mm. Yeah.
Mm.
It's not easy. It's not kuamka na uniambie naweza fanya kuna mtu if you're watching shida yako.
Mm.
Damn.
It's your fault.
Amesema
Sorry.
Eh, we.
violence.
Kuna mtu nilikuwa nataka kucast for a certain role in my film. Akaniambia, unajua mimi naweza lia. Niko like, hiyo si qualification. Enda ulilie mamako. Juu mi, it's not, see, it's not a qualification.
Huo ni producer ameongea.
Alilia, si ndio?
Yeah.
Huo ni producer, huo si
It's not a qualification.
Producer.
podcast, huo ni producer ameongea.
Yeah. Mimi ni producer.
But as a producer una like tell me why uko hivi una cast msee and then msee anakwambia like this, I think ni yeye I called and then after calling unasikia mtu amekwambia, unajua mimi leo sikuwa ni make it, but unajua mimi hata sihitaji kusoma hii
Ain't nothing but.
Mm.
kitu mara mbili. Okay, mimi
Bruh.
Ah, yo.
mwendawazimu nikisema tu like there is manze
Yeah.
It is a skill.
kama unataka to create, be committed because
Yeah. I think also that's another thing that also causes why you'll see actors kwa field ya Kenya. It's not like necessarily the same faces, but you can identify kwa sababu ka like the younger generation, as in by now hadi unaweza jua, ah, okay, huu mse, huu mse, huu mse, kwa sababu kuna hiyo commitment. By the way, I'm sure Koi, since ameproduce movies, unapata una cast msee, mtu umemuita table read, they don't show up or they turn up late, hawashiki lines, wanakam kushika on set. So for her maybe ata, ah, kuna actor fulani mwenye, ah, msee nimework na yeye, it's much easier for me to work with them, let me bring them on board.
And this is like word to anyone who maybe you're an upcoming actor ama like you want to get in, your commitment ndio itakufanya ukuwe kaa hawa wasee wengine. If you're not committed, producers don't care about you, by the way. Hata kama we ni mnoma aje, kaa uko committed, we kaa home, by the way.
Yeah, it is like any other job. Acting is like any other job, really. So guys, that is the end of the podcast. I hope you guys may enjoy. Very may enjoy.
Please enjoy.
Keep locked. Episode 3 inatokea very soon. And this is
PLP.
Ah, sema tena. And this is
PLP. Penelope.